Rais Ruto ameyataka mataifa yaliyostawi kuwajibika na kuhakikisha mataifa ya Afrika yananufaika na malipo yanayofaa kutokana na kudhibiti kwake hewa ya kaboni. Rais aliyefungua kongamano kuhusu hali ya tabia nchi hapa Nairobi amezungumzia kwa mapana nafasi ya Afrika kwenye msimamo ulioungwa mkono na mwakilishi wa Marekani katika masuala ya mazingira John Kerry.
Ikiwa ni mara ya kwanza kwa bara Afrika kuandaa mkutano wa kuangazia mabadiliko ya tabia nchi, marais wa mataifa ya bara hili wakiongozwa na Rais William Ruto wakisema ni wakati wa Afrika kutoa suluhu hasa kwa masuala yanayowaathiri. Msimamo uliambatana na ule wa balozi wa Marekani kuhusiana na masuala ya anga John Kerry.
And GDP is about assets, it's about what you have. We have the carbon sinks that serves the world, cleans our environment, acts as sequestration of carbon that is produced by others. But we get nothing for it. It's not anywhere in our balance sheet.
Africa is the home to the place where of 20 countries most affected by the climate crisis, 17 are here in Africa. And so getting this right is perhaps even more meaningful to people who are not responsible for the crisis itself.
Swala kuu likiwa ni kwa nini bara Afrika ambalo kiwango cha kaboni ni asilimia chini halipati fidia inayofaa huku mataifa ya ng'ambo yakinufaika pakubwa.
We have the carbon sinks that serves the world, cleans our environment, acts as sequestration of carbon that is produced by others. But we get nothing for it. It's not anywhere in our balance sheet.
At up to 2.4 million tons of carbon dioxide, worth up to $50 billion annually by 2030. Realizing that potential, though, would deliver material benefits. Africans could mitigate climate change, protect critical ecosystems, and fund sustainable development for the region.
Kati ya malengo makuu yakiwa pamoja na kutumia kawi endelevu ili kupunguza kiwango cha hewa ya kaboni. Nayo magatuzi yakipata kiinua mkono, kwani kando na shilingi bilioni 3 zinazotengewa miradi ya kuangazia masuala ya tabia nchi katika wadi zote, pia zilipata hundi ya shilingi bilioni 7.2 zaidi kuimarisha juhudi zao. Rais William Ruto akiendelea kurai wa Kenya kuunga mkono azma yake ya kupanda miti bilioni 15 katika miaka 9 ijayo. Kongamano hili likiwa limeashiria kuwa baadhi ya mataifa ya bara Afrika yametambua kuwa uwekezaji katika kaboni itachangia katika kuimarisha sekta ya uchumi, huku pia ikitoa nafasi kwa aina ya kawi isiyodhuru mazingira kutumika. Chemutai Goin, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nairobi.